Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Raia wanne na mwanajeshi mmoja wameuawa katika shambulizi la wanamgambo wa Kiislamu nchini Somalia. Kamati ya sheria na bunge la Marekani leo inatarajiwa kuidhinisha mikakati ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Hujambo, ni Alhamisi nyingine ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu 2019. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika habari za Duniani Leo kupata habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni, tukiungana na waandishi wetu waliobobea kutoka maeneo mbalimbali. Hivi leo basi katika Duniani Leo tunaanza na taarifa kuhusu jeshi la Somalia limemaliza shambulizi lililofanywa na wanamgambo wa Kiislamu nchini humo walioshambulia hoteli ya Sel katika mji mkuu wa Mogadishu. Vyanzo vya kijeshi na walioshuhudia wamesema hivi leo. Jeshi hilo limeua wanamgambo watano wa kundi hilo la kigaidi. Wanamgambo wa Al-Shabaab waliua raia watatu na wanajeshi wawili katika hoteli ya Seal mjini Mogadishu hapo jana. Wakati huo huo, raia wanne na mwanajeshi mmoja wameuawa katika shambulizi la wanamgambo wa Kiislamu nchini Somalia walioshambulia kituo cha jeshi kaskazini mwa mji mkuu wa Mogadishu. Vyanzo vya kijeshi na walioshuhudia pia wamesema hivi leo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa AFP, mashahidi wameongeza kuwa dazeni ya wanachama wa Al-Shabaab waliwasili wakiwa ndani ya magari manne aina ya pickup na kushiriki katika shambulizi la Jumatano kwenye eneo la Hilwein kiasi cha kilomita 25 kaskazini mwa Mogadishu, wakati mwanajeshi mmoja amesema kulikuwa na mamia ya washambuliaji. Kundi la wapiganaji wenye sera za kidini lenye uhusiano na kundi la Al-Qaeda iliteka kambi hiyo ya jeshi kwa muda kabla ya kuondoka katika eneo hilo. Wanawake wawili ambao walikuwa kwa kawaida wanauza bidhaa na vyakula kwa wanajeshi ni miongoni mwa wale waliouawa. Wapiga kura wa Uingereza wameanza kupiga kura mapema leo kwenye uchaguzi mkuu wa mapema ambao huenda ukaleta suluhisho kwenye mgogoro kuhusu kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya ulioidhinisha kupitisha kura ya maoni ya mwaka 2016. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amelenga kampeni yake kwenye swala hilo akitumia kauli mbiu ya Get Brexit Done. Amesema kuwa iwapo chama chake cha Conservative kitapata wingi kwenye bunge, basi ataweza kushinikiza mkataba wa Brexit uliokataliwa awali na kuhakikisha kuwa Uingereza inajiondoa kwenye EU kufikia Januari 31 mwaka kesho. Mpinzani wake mkuu kutoka chama cha Labour, Jeremy Corbyn, amesema kuwa iwapo atashinda, Uingereza itaitisha kura nyingine ya maoni ili wakazi waamue iwapo bado wanataka kuondoka kwenye Umoja wa Ulaya au wabaki miongoni mwa mataifa 28 wanachama. Johnson alichukua madaraka mwezi Julai baada ya mtangulizi wake Theresa May kushindwa kushawishi wabunge kuidhinisha mkataba wa Brexit. Na Rais Uhuru Kenyatta amekosoa wanasiasa wanaokuwa mstari wa mbele kuwatetea viongozi wanaotuhumiwa kwa rushwa. Akizungumza katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi katika kilele cha siku ya Jamhuri, Rais Kenyatta pia ameeleza ufanisi wa serikali yake na kuhakikishia Wakenya kuwa vita dhidi ya ufisadi vitaendelea kukabiliwa kutoka kwa mtu mdogo hadi viongozi wakuu wa serikali. Huba Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Ni siku ya uhuru wa taifa la Kenya. Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wamefurika katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi kuonyesha uzalendo wao na pia kusikiza hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Ukiwa ni wakati ambao vita dhidi ya ufisadi umeshika kasi, huku baadhi ya maafisa wa serikali wakikabiliwa na mashtaka kotini, Rais Uhuru Kenyatta ameshutumu viongozi wa kisiasa waliochaguliwa na pia ni mawakili ambao mara kwa mara wameonekana wakiwawakilisha viongozi wanaotuhumiwa na ufisadi kotini licha ya kuwa wao ndio wanaotunga sheria. Kauli ya Kenyatta imeungwa na Wakenya waliofika katika uwanja huu, hasa katika vita hivi ambavyo vimeonekana kukita mizizi na kurudisha nyuma maendeleo ya taifa la Kenya.
Na kwa kusema ukweli, tangu tupate uhuru wetu ni mengi tumejionea ambao ni mzuri, kama barabara zimejengwa, mashule yetu yamejengwa, stima watu wamepatiwa, ila tu maneno ya corruption ndio imesumbua nchi yetu sana.
Kwa sababu na hakuna ile mtu akipatiwa masehemu anafanya kazi ni kutenga pesa na kuchukua hizo pesa. Tungekuwa tumeenda hatua mbali sana na Kenya ikuwe nchi ya kufurahia na vile tunakaa.
Manake sasa ukitazama ufisadi unagandamiza Wakenya wa kawaida, na unakuta kwamba wameanza kuingia katika maisha duni kweli, na biashara zinapungua na mambo kama hayo. Ufisadi upiganwe nao kabisa.
Ikizingatiwa kuwa sherehe za mwaka huu zinafanyika wakati ambao mjadala kuhusu ripoti ya jopo kazi la maridhiano unaendelea, Rais Uhuru Kenyatta ameweka mkazo zaidi kuhusu ajenda ambazo zitawafaidi Wakenya.
Yale ninaomba ni kama serikali inaweza work on youth fund, maloni ya mabiashara kwa vijana, jinsi wanavyofanya kwa wamama, tutakuwa vema.
Hata hivyo, sherehe za Jamhuri zinapoendelea nje ya uwanja wa Nyayo, Mzee Simon Kungu analalama kuhusu masaibu ya maisha yake, akiona hakuna faida ya kuisherehekea siku ya leo.
Na sasa wakati kama huu Wakenya wenzangu wanasherehekea uhuru wa Kenya, na mimi na nchi katika nchi yangu kama mkimbizi kwa miaka mingi. Mimi sina pahali mimi napata chakula, nina watoto, nina mama. Je, naweza kufanya nini nisaidike?
Miaka 55 baadaye, Wakenya wana mengi ya kujivunia, ila sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuendelea kukaza kamba katika vita dhidi ya ufisadi, vita ambavyo vimeonekana kuwakamata hasa wakuu serikalini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante Hubbah Abdi na hongera wa Kenya kwa uhuru wa nchi. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali wameua wanajeshi 71 katika shambulizi kwenye kambi iliyoko eneo la mbali huko Niger karibu na mpaka wa Mali. Msemaji wa jeshi amesema Jumatano. Hilo ni shambulizi kubwa kuwahi kutokea kwa wanajeshi wa Niger wanaosaidia kupambana na wanamgambo hao. Wanajihadi wenye uhusiano na Al-Qaeda wameongeza mashambulizi yao kote Afrika Magharibi katika eneo lililo chini ya jangwa la Sahara mwaka huu licha ya kuwepo nia ya dhati ya maelfu ya vikosi vya kigeni kupambana nao. Ghasia zimekumba Mali na Burkina Faso, pia zimeingia Niger ambayo inashirikiana mpaka na majirani hao wawili. Mamia ya wanamgambo wamevamia kambi magharibi mwa Niger. Hilo ni eneo lile lile ambalo Islamic State waliua karibu wanajeshi 50 wa Niger katika matukio mawili mwezi Mei na Julai.
Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa mwenyeji wa hafla mbili za Hanuka huko White House. Katika mkusanyiko wa kwanza, Rais Trump alitia saini amri ya kiutendaji iliyolenga kile ambacho utawala unakieleza kuwa ni kuongezeka kwa tatizo la udhalilishaji kwa ubaguzi wa kiitikadi katika vyuo vikuu. Rais Trump amejipambanua kuwa karibu na taifa la Israel, hatua ambayo inaungwa mkono na wapiga kura wa Injilisti. Katika amri hiyo ya kiutendaji, Wizara ya Elimu itatambua tafsiri ya mauaji ya Wayahudi ya kimataifa kuwa ni kitendo cha ubaguzi wa kiitikadi kitakachojumuisha ukosolewaji wa Israel unapotathmini malalamiko ya ubaguzi kwa mujibu wa ibara ya 6 ya sheria ya haki za kiraia. India mapema leo imetuma maelfu ya wanajeshi wake kwenye jimbo la kaskazini mashariki mwa Assam ili kutuliza ghasia zilizosababishwa na sheria mpya inayoruhusu watu wasio Waislamu kutoka mataifa jirani kupewa uraia wa India. Waandamanaji wenye hasira walikaidi amri ya kutotoka nje kwenye mji mkuu wa Guwahati na kwingineko, huku wakichoma moto magari pamoja na matairi kabla ya kutawanywa na maafisa wa usalama. Maafisa wa New Zealand wanasema watatuma kikosi katika kisiwa cha White leo hii kutafuta miili ya watu 8 waliouawa Jumatatu katika mlipuko wa volkano. Leo Alhamisi, watabiri walieleza kuwepo kwa uwezekano wa kutokea mlipuko mwingine wa volkano na hivyo kuchelewesha zoezi la uokoaji. Mamlaka zinasema kwamba waathirika wawili zaidi walifariki kwa mlipuko wa volkano wa usiku na kufanya idadi ya vifo kuongezeka na kufikia watu 8. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amesema kesi dhidi ya nchi yake katika mahakama ya kidunia haijakamilika na ya upotoshaji wakati anaanza utetezi wa shutuma za mauaji ya halaiki dhidi ya Waislamu wa Rohingya walio wachache. Mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel akizungumza katika siku tatu za kusikilizwa kesi hiyo katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu, alipinga shutuma zilizowasilishwa na Gambia mwezi uliopita ikishutumu Myanmar kwa kukiuka azimio la mwaka 1948 kuhusu mauaji ya halaiki.
Baada ya habari za dunia, turejee tena hapa Marekani ambapo tunaarifiwa kuwa kamati ya sheria ya bunge la Marekani leo Alhamisi inatarajia kuidhinisha mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump, wakati wa Democrat walio wengi wakiapa kumwadhibu kiongozi huyo wamedai ametumia madaraka yake vibaya, huku wa Republican wakisema kuwa hatua hiyo imechochewa kisiasa bila kuwa na ushahidi wowote. Kamati hiyo jana usiku ilijadili ukiukwaji wa sheria wa Trump, wakidai kuwa alikiuka kanuni kuomba msaada kutoka kwa serikali ya kigeni kuingilia uchaguzi wa Marekani mwaka 2020. Ameongeza kusema pia kuwa alizuia bunge kuchunguza utawala wake.
And I know that nobody is above the law, but the law means nothing if the accused, whether the man who breaks in your house or the president, can destroy evidence, stop witnesses from testifying, and blatantly refuse to cooperate in the investigation.
Ninajua hakuna aliyeko juu ya sheria, lakini sheria haimaanishi chochote kama anayeshutumiwa, hata kama ni mtu aliyevunja nyumba yako au ni rais, anaharibu ushahidi, anazuia mashahidi kutoa shuhuda zao na anakataa kutoa ushirikiano katika uchunguzi.
I ask you to name somebody in your family or in
This is not impeachable. After years of pointless and endless investigations against the president, this witch hunt is no longer simply troublesome.
Hii haiwezi kumwondoa madarakani. Baada ya miaka kadhaa ya uchunguzi usiokwisha dhidi ya rais, imeshakuwa ni jambo la kuchosha sana.
It has become deeply and excruciatingly tiresome.
Ni wakati wa kusonga mbele.
Time to move on. The American people hate this, and it's making some of them hate us.
Mjadala huo unatarajiwa kuendelea leo kabla ya kamati kuamua iwapo ipige kura ya kuwasilisha hoja hiyo mbele ya baraza zima la wawakilishi. Trump hata hivyo ameendelea kukanusha kwamba alizuia msaada wa dola milioni 391 za msaada wa kijeshi wa Ukraine iwapo taifa hilo halingeanzisha uchunguzi dhidi ya hasimu wake wa kisiasa Joe Biden. Serikali ya Algeria leo imefanya uchaguzi wa rais uliocheleweshwa kwa muda mrefu licha ya kuwepo maandamano yaliyojaa mitaani ambayo yalidai uchaguzi ni njia ya kukiweka chama tawala madarakani. Jeshi ambalo ni mchangiaji mkubwa wa kisiasa nchini humo linaona uchaguzi ndio njia pekee kurejesha sheria kwa kumtaja mrithi wa Abdelaziz Bouteflika aliyetimuliwa na vuguvugu la maandamano makubwa mwaka huu baada ya kukaa madarakani kwa takriban miongo miwili. Maandamano yaliyomwangusha Bouteflika yameendelea kwa miezi 10 huku ghasia zikitokea pia, na wameapa kugomea uchaguzi. Wagombea wote watano waliopitishwa kugombea ni maafisa wa zamani waandamizi, wakiwemo mawaziri wakuu wa zamani. Waandamanaji wanasema kati yao hakuna anayeweza kutoa changamoto katika jeshi la waandamanaji. Na bunge la Israel limeshindwa kupata mwafaka wa kuunda serikali ya mseto kabla ya tarehe ya mwisho iliyopangwa, hivyo kuchochea kufanyika uchaguzi wa tatu nchini humo ndani ya kipindi cha miezi 12. Hali hiyo imecheleweshwa kumalizika mzozo wa kisiasa uliodumu kwa mwaka mmoja sasa bila kupata mafanikio yoyote, ambao pia umezorotesha shughuli za serikali. Pia inatoa fursa kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anayekabiliwa na rushwa kupumzika kidogo wakati anapambana kujisafisha kisiasa na kutafuta muda zaidi. Sasa nchi inaingia katika kile kinachojulikana ni kampeni zenye chuki ambazo zinatarajiwa kutoa matokeo yale yale ambayo wanasiasa wanasema yanaweza yasilete tofauti yoyote. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Lakini mwenzangu Harrison Kamau yuko chumba chetu cha habari, anapekua pekua kujiandaa kuangalia ni yapi basi ambaye atakuletea katika Duniani Leo kwenye masuala ya burudani. Usikose kututizama. Lakini vile vile katika habari kubwa ambayo tunaendelea kuifuatilia ni kuhusu harakati za kutaka kumwondoa madarakani Rais Donald Trump hapa Marekani. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Barabara kabisa. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa huenda mazungumzo yanayoendelea Madrid kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa yakawa ya mwisho kwa Marekani kushiriki kikamilifu chini ya utawala wa Rais Donald Trump. Lakini miungano kadhaa ya majimbo imekuwa ikishiriki kwenye mazungumzo hayo yanayomalizika Ijumaa baada ya wiki mbili na kujaza nafasi iliyoachwa wazi na serikali kuu. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Lisa Bryant ametutayarishia ripoti inayosomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Ujumbe rasmi wa serikali ya Marekani umekuwa kimya katika mazungumzo hayo ya mabadiliko ya hali ya hewa yanayoendelea Madrid. Lakini kuna wawakilishi wa Marekani wanaosikika wakiwa wametoka katika majimbo tofauti, miji pamoja na wafanyabiashara na wanaotoa mchango wao. Wanasema kwa pamoja wanawakilisha 70% ya uchumi wa Marekani. Mariana Panuncio ni mwakilishi kutoka Mfuko wa Dunia kutunza wanyamapori WWF.
They are seeing that there is opportunity
Wanaona kuna fursa ya kuweka akiba ya pesa na kupunguza kiwango cha hewa ya carbon wanaozalisha katika mazingira, ikiwa watatumia nishati mbadala kuliko mafuta asili.
Wiki chache zilizopita, Rais Donald Trump alitangaza rasmi kujiondoa kutoka kwa mkataba wa kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa wa mjini Paris mwaka ujao. Serikali ya Marekani inasema bado inaendelea na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa njia ya busara inayotegemea vitendo na wala sio mawazo ya kinadharia.
The Paris Climate Accord is simply the latest
Mkataba wa mabadiliko ya hali ya hewa wa Paris ni mfano mwingine wa Washington kuingia kwenye mkataba usioleta manufaa yoyote kwa Marekani.
Lakini spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi alipokuwa Madrid wiki iliyopita alikuwa na maoni tofauti.
And we're here to say to all of you,
Tupo hapa kuwaambia nyote kwamba kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi na Bunge la Marekani kwa jumla, bado tupo katika mkataba wa Paris.
Ujumbe wa Pelosi unatofautiana na wa Trump, unaashiria mpasuko mkubwa katika utawala wa Marekani kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Majimbo 24, mengi yakiwa yanashikiliwa na Wademokrat, ikiwemo Puerto Rico, pamoja na maelfu ya manispaa na biashara kadhaa, yanasema yanajitolea kuchukua hatua za kukabiliana na uchafuzi wa hewa kutokana na gesi chafu kutoka viwandani. Hatua hii inaleta matumaini kwa baadhi ya wanaharakati wa kutetea maswala ya mazingira kama Ayub Makhlufi, kijana kutoka Moroko.
De manière générale, ça va être très compliqué d'avancer sans les États-Unis.
Itakuwa vigumu sana kuendelea na mkataba huu bila Marekani, lakini nina matumaini kwa sababu kuna majimbo kadhaa ya Marekani yanayowekeza katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mais je suis totalement confiant car il y a beaucoup d'États aux États-Unis qui sont très investis sur cette cause-là.
Basi juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa katika baadhi ya sehemu za dunia zimefika mitaani. Ufaransa na kundi la baadhi ya majimbo ya Brazil zinataka kushirikiana ili kutunza msitu wa Amazon bila kushirikisha serikali kuu ya Brazil. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba itachukua juhudi za kitaifa na za kimataifa kuifanya dunia kuwa na njia endelevu ya kuilinda hali ya hewa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tishio la wanamgambo wa Al-Shabaab katika kisiwa kimoja cha ndani nchini Kenya kilichopo karibu na mpaka na Somalia limewakimbiza wafanyakazi wengi wa afya katika eneo hilo. Lakini kundi moja la wafanyakazi wa afya wanaojitolea wanajulikana kama Safari Doctors linajitahidi kukabiliana na hatari za huko kwa kutoa huduma za afya ambazo zinahitajika sana katika eneo hilo ambalo liko katika mazingira ya hatari. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Ruud Elmendorp kutoka kaunti ya Lamu.
Mara moja kwa mwezi kundi la Safari Doctors wanasafiri kwenda katika kisiwa kilichopo kwenye kaunti ya Lamu ili kufikisha huduma za afya kwenye maeneo ya ndani sana karibu na mpaka na Somalia. Watu waliopo hapo siku zote na fursa chache sana kupata dawa kuliko ilivyo katika maeneo ya mijini, lakini magaidi wa Al-Shabaab walipoanza kufanya vitendo vya kihalifu katika eneo hilo mwaka 2011, kliniki chache zilizopo zilihamwa kabisa. Umra Omar ni mzaliwa wa Lamu na mwaka 2015 aliacha kazi aliyokuwa akiifanya hapa nchini Marekani na kwenda huko kuwasaidia wanawake na watoto ambao wameachwa nyuma.
Kwangu mimi, kwa sababu huku ni nyumbani na kwa sababu na mimi mwenyewe ni mama, kuwaona kina mama wengine na kuona kuwa huko kuna shida kubwa, ni jambo la kawaida kwa Safari Doctors kufikia huko na kutoa msaada.
Safari Doctors wanahudumia takriban visiwa 12 na kufikisha huduma za afya kwa watu 20,000.
Madawa yake ni mazuri na alafu hapa ni karibu.
Wakati wanamgambo wa Al-Shabaab ni tishio, wenyeji wanasema maeneo ya ndani sana kwenye visiwa pia wanatoa aina fulani ya ulinzi.
Huku ni shida zaidi, huku barabarani huwezi kupita, ni mbali. Kwanza hiyo barabara ni mbaya, watu wanaogopa, huwezi hawaendi.
Al-Shabaab imedai kuhusika na mashambulizi katika kaunti ya Lamu mwaka 2014 ambayo ilisababisha takriban watu 100 kufariki na ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa utalii wa pwani nchini Kenya. Safari Doctors ambayo ilianzishwa mwaka mmoja baadaye inasema kuwa wanafahamu hatari zilizopo, lakini bado wanakabiliwa na manyanyaso.
I started in 2017.
Nilianza mwaka 2017 na tangu wakati huo nimekuwa nikija kwenye kliniki zote ambazo zimefanyika na hatujawahi kuona tishio lolote lile.
Tishio kubwa kwa wenyeji kuliko ugaidi ni ukosefu wa huduma za usafi wa vyoo na maji safi, wanasema wauguzi.
Wakati wa msimu wa mvua, uchafu wote unajikusanya na kuwekwa kwenye sehemu maalum na watu huyatumia maji yaliyomo humo kwa ajili ya kunywa.
Safari Doctors wanasema matumaini ya kuungana na serikali ya kieneo yapo mwaka ujao wa 2020 kurasmisha jukumu lao kama walezi katika kufikisha huduma za afya kwenye visiwa vya ndani sana nchini Kenya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukiwa bado tuko huko huko Kenya, misitu na wanyamapori ni rasilimali inayotegemewa kwa utoaji wa huduma za mfumo wa ekolojia, kutekeleza ibada na kudumisha mila na jamii kadhaa. Kote Afrika, maeneo haya yanakabiliwa na changamoto za kuangamia kutokana na shughuli za kibinadamu. Nchini Kenya, zaidi ya jamii 5 wanatumia misitu kufanya maombi na tambiko. Amina Chombo, ripota wa VOA kwa Mombasa, amezuru misitu ya Kaya, pwani ya Kenya, iliyohifadhiwa ili kutumika kufanya ibada za kijamii. Tuitazame taarifa yake.
Misitu ya Kaya iliyo na ukubwa wa kati ya hekari 30 hadi 900 ni miongoni mwa misitu iliyotunzwa na kuhifadhiwa katika pwani ya Kenya. Jumla ya misitu 45 ya Kaya inapatikana kwenye ukanda huu ulio takriban kilomita 200. Utafiti uliofanywa na shirika linalohusika na utunzaji mazingira na wanyamapori WWF na lile la makumbusho ya kitaifa Kenya unabainisha kuwa misitu hii imehifadhi nusu ya aina ya miti ambayo imo hatarini kupotea duniani. 9 kati ya misitu 45 imetambuliwa na kusajiliwa kama turathi za kimataifa chini ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu utamaduni UNESCO. Misitu inayozingira Kaya inatunzwa na wazee asili ya jamii ya Mijikenda kwa nia ya kuhifadhi makaburi na maeneo takatifu ya ibada za kitamaduni. Zaidi ya kilomita 35 kaskazini mwa Mombasa utapata Kaya Kauma ya kabila la Wakauma, mojawapo ya jamii za Wamijikenda. Msitu huu uko kwenye hekari 75 za ardhi.
Kaya, kaya, kaya. Amitismilani.
Haya ni maombi maalum kwa ajili ya wageni wanaoingia. Kaya ikimaanisha nyumbani. Ndani ya msitu hakuna barabara ya magari kwa hofu ya kuharibu mazingira kutokana na moshi wa magari. Chupa za plastiki pia haziruhusiwi humu. Mbali na miti ya asilia, misitu hii inahifadhi wanyamapori. Kati ya wazee 35 wa kaya hii wapo wanawake 17. Ni sharti kwa wanawake kuhitimu miaka 45 na zaidi kabla ya kujumuishwa kuwa mzee wa kaya. Kazi yao gani?
Sisi wamama kazi zetu zenye huwa tunafanya hapa kwa kutunza huu msitu wetu, Ni kusafisha hizi njia, kusafisha huu mji wetu kwenda mpaka nje, na ulinzi. Tuna siku mbili za kuonana hapa ndani kila wiki, kuna Alhamisi na Jumapili, kuangalia ni nani mwenye ameharibu ama ni nani mwenye anachoma makaa.
Kumbukumbu ya kitaifa nchini Kenya imetambua misitu hii kama turathi za kitaifa. Jukumu lao ni kuhakikisha misitu imehifadhiwa na kuwaadhibu wanaokata miti katika misitu ya kaya. Jamii ya Mijikenda inajumuisha makabila 9 na kila kabila lina kaya yake na kila kaya ikisimamiwa kwa katiba yake. Wanawiana katika masuala muhimu kama vile uzuiaji wa wakataji miti katika misitu hiyo pamoja na wenye kuchunga mifugo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Ni Alhamisi na tunazo taarifa za burudani hivi leo. Basi rapa maarufu ASAP Rocky jana alifanya tamasha kubwa mjini Sweden, sehemu ambako alikuwa ameshikiliwa gerezani hivi karibuni. Ikumbukwe kwamba Rock amekuwa akizungumziwa sana katika vyombo vya habari vya hivi karibuni, lakini mwenzangu Harrison Kamau yuko chumba chetu cha habari na amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa kina zaidi. Kamau, kwanza utuambie, inasemekana kuwa ASAP Rocky angefanya tamasha gerezani ambako alikuwa anashikiliwa, lakini kulikuwa na upinzani mkubwa sana kutoka serikalini. Hii inakuwaje?
Kweli kabisa. Kabla ya kueleza kwa nini walikataa yeye mwenyewe ASAP Rocky kufanya tamasha kwenye gereza ambapo alikuwa amezuiliwa mwezi Agosti huko Stockholm, Sweden, ni kwamba kwenye jela hilo la Kronoberg walisema kwamba kutokana na mikakati na pia usalama wa wafungwa hawangemruhusu yeye kuenda kuwatumbuiza baadhi ya wafungwa waliowahi kuzuiliwa na yeye miezi kadhaa iliyopita.
Lakini ameonekana sana katika vyombo vya habari huku na kule na hata katika mitandao ya kijamii Marekani na dunia nzima. Nini haswa kinaendelea kwake?
Kweli kabisa. Huyu rapa ambaye aliwahi kuzaliwa kule Manhattan, New York, na ambaye amepitia maisha magumu sana kabla ya kupata umaarufu wa kimataifa, alijipata kwenye matatizo mwezi wa Agosti mwishoni na mwezi wa 7 mwaka huu, ambapo kule Stockholm wakati akienda kufanya tamasha alijipata kwenye matatizo ya kushtakiwa kwamba walijeruhi mtu fulani, naye akadai kwamba walikuwa wanajilinda kutokana na kufuatwa walipokuwa wakitoka kwenye tamasha. Sasa wengi ulimwenguni walifikiri kwamba katu Rocky hata kanyaga tena nchi ya Sweden, lakini sasa kilichofanya mitandao ya kijamii na pia vyombo vya habari kufuatilia zaidi ni kwamba yeye tena amealikwa kutokana na kupendwa sana na mashabiki wake kule Sweden, na ndipo sasa jana akafanya tamasha kubwa sana katika ukumbi wa Ericsson mjini Stockholm huko Sweden.
Tamasha hilo sasa lilikuwaje?
Kwa kweli lilinoga kweli kweli na wengi walimpenda, na ikawa sasa ni tofauti na ilivyokuwa miezi kadhaa iliyopita alipokuwa yeye ni mahabusu katika taifa hilo, na inaonyeshana kwamba taifa lenyewe limemsamehe, serikali imemsamehe, na mashabiki wake bado wamesimama kidete kuwa na yeye na kumshangilia na kumshabikia ASAP Rocky.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo ya burudani ambayo ndio inatufikisha mwisho wa matangazo yetu jioni leo katika Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kutuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi sana usiache kutuangalia tena hapo kesho katika Duniani Leo. Usiku mwema.